Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen hivi karibuni bwana ni hii issue ya Mwijaku amezungumza, na katika mazungumzo ambayo alikuwa ameyafanya katika interview ambayo alikuwa anaifanya na waandishi wa habari, Mwijaku bwana amezungumzia suala la wasanii, baadhi ya wasanii ambao amewataja kabisa majina yao na akiwa anawataja rasmi wazi wazi kwamba hawajasoma na wanamtegemea yeye kwa ajili ya kuwaongoza kwa sababu yeye yuko na elimu, kwamba Mwijaku yeye ana masters. Kwa hivyo basi amekuwa akizungumza hivyo kwamba kuna wasanii hawajasoma na wanamtegemea yeye kwa sababu yeye ni msomi, na hapo amemtaja Harmonize akamtaja pia na ALIKIBA, jambo ambalo kuna baadhi ya watu hawakupendezwa na hilo swala ukizingatia kwamba yeye mwenye elimu alafu anamtaja ALIKIBA kwamba hajasoma, lakini ALIKIBA ndiye aliyemwajiri, unaelewa. Kwa hiyo kitendo cha yeye kumsema hivyo bosi wake ni kitu ambacho kimeonyesha kwamba jamaa kama vile amevuka mipaka, hajatumia busara kuzungumza hivyo, umeona bwana eh? Lakini pia vile vile watu wengi sana wametokea kumsema Mwijaku, hata Baba Levo pia amepata pointi ya kuwasema wasanii ambao Mwijaku amewataja na vitu vingine kama hivyo. So ABIKUBANGA naye ni miongoni mwa watu ambao wamemkosoa Mwijaku kwa hicho alichokisema, kwa sababu ABIKUBANGA yeye ni shabiki wa Harmonize na msanii wake Harmonize naye pia ametajwa na Mwijaku kwamba hajasoma, kitu ambacho hata yeye pia ABIKUBANGA ameingilia kati na kuweka wazi kwamba hajapendezwa kabisa na hicho ambacho Mwijaku amekifanya.
Harmonize hajasoma, ALIKIBA hajasoma.
So ABIKUBANGA amekuja kumkosoa Mwijaku kwamba aache kuropoka kwa sababu hicho alichokifanya kwa mujibu wa ABIKUBANGA, yeye amedai kwamba ni uropokaji. Umeona bwana. Kwa hiyo peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho ABIKUBANGA amemsihi Mwijaku kwamba aache kuropoka, kwamba hata mwenyewe pia baada ya ABIKUBANGA kuzungumza hivyo ameandika caption kwamba hivi tunaongea ukweli, mapua anaweza kuongea ujinga kama huu aliongea DC kwa bosi wake. Yani hapa ni kwamba ABIKUBANGA shabiki namba moja wa Konde Boy amekuja kuhoji kwamba ni kweli kwamba Baba Levo anaweza akaongea kitu kama hiki alichoongea Mwijaku kwa mabosi wake, yani kwamba hiki alichokifanya Mwijaku kumsema Harmonize na ALIKIBA kwamba hawajasoma. Je, unahisi kwamba Baba Levo angeweza kuongea upuuzi kama huu kuhusiana na Diamond? Ni kitu ambacho kweli hakipo. Kwa hiyo kwa mujibu wa ABIKUBANGA amemsihi Mwijaku apunguze kuropoka. Umeona eh? Hicho ndo kitu ambacho ABIKUBANGA amemsihi Mwijaku. Na moja kwa moja hapa bila kupotezea muda nataka nikusikilizishe kile ambacho amekizungumza ABIKUBANGA kuhusiana na suala la Mwijaku kuwasema mabosi wake kwamba hawajasoma.
Oya DCA, oya DCA, punguza kuropoka kaka, unaropoka sana. Unajua vitu vingine inakuwa kama ni kashfa hivi, umeshanini kama unawakejeli wasanii, kwa sababu huwezi kuwataja wasanii kwa brand name zao kabisa, alafu nasema mtu fulani hajasoma, mtu fulani hajasoma, haipendezi. Yaani sana sana mtu atoke mbele za watu alafu ataje mshahara wako. Ukiwa unapokea mshahara mkubwa inakuwa kama ni sifa hivi, lakini ukipokea mshahara mdogo inakuwa kama unamwazilisha. Umeshaelewa? Au atoke mtu mbele za watu ataje matokeo ya mtihani ambayo umeyapata. Yakiwa mazuri inakuwa good, lakini yakiwa mabaya inakuwa kama unamwazilisha hivi. Umeshaelewa? Kwa hiyo unachokifanya hiyo inakuwa kama ni kashfa. Au wasanii hatujajua unazungumzia elimu ya aina gani, kuwa na ma PhD, kuwa na madegree au la, lakini kusoma kwa kusoma na kuandika, mbona hiyo level wanayo na wana deserve hata kuwa wabunge, kwa sababu nchi yetu, katiba ya nchi yetu inavyozungumza, ukijua kusoma na kuandika una uwezo wa kuwa mbunge, na hiyo level wanayo na ndio wamekuajiri. Umeshaelewa? Unakuwa unawachawia, yani umekuwa chawa kwa sababu ya elimu hiyo hiyo ambayo wako nayo, wanaitumia kuandika mistari na wametoboa, unawafuta mpaka viatu. Hatupendi. Umezungumza vibaya, usingetumia brand name zao, ungetafuta hata majina tu ambayo tunatumia kila siku. Haipendezi DC, unazingua.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza ABIKUBANGA kufuatia kwa kile ambacho amekisema Mwijaku. Sasa hapa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo zimejitokeza. Kwa mfano, kuna mtu hapa amekuja ameweka maoni yake, ameandika kwamba aliposema hawajasoma ina maana kwamba hawajafika chuo kikuu. Wewe hujui kwamba kusoma na wewe umejua kwamba ni kusoma au kuandika.
Uishie form 4 ndio uwe hujui kusoma au kuandika? Au unataka kusema kwamba mtu akiishia form 4 useme kwamba amesoma kweli? Kwa mwenye elimu na waliosoma, DC Mwijaku amemuelewa, ila kama huna elimu, mfano wewe mpaka unauliza au unamzungumzia kwamba kusoma gani, ina maana kwamba unajiuliza wewe mwenyewe. Umeona, kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Kuna mwingine amesema kwamba bwana Mwijaku anawajua hao watu kuliko hata wewe mwenyewe. Sasa kama kweli hawajui kusoma asiseme, lazima aseme ukweli, mke wa Hamo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa hiyo sababu bwana huyu kama kweli eti aseme kazaliwa pwani pwani. Hatunaga. Okay, haya, ngoja tuishie hapo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana kazingua kwa kweli, Mwijaku hakupaswa kusema vile. Kwa hiyo kwamba bwana sema Mwijaku naye hatumii vilevi, lakini kama vile anatumia. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa hiyo kwamba bwana hii wadau ikoje? Kwa hiyo kwamba bwana anaropoka sana. Umeona eh? Mwijaku anaropoka sana, Hamo anapata ugali. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana amezidisha uchawa mpaka amepitiliza, sasa hivi anaanza kuboa watu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana huwezi kuwa na urafiki na mtu ambaye hamjaendana akili. Hicho ni kitu ambacho hakiwezekani, na ndio maana unaona kabisa kwamba Mwijaku yuko na HARMONIZE na ALIKIBA na Baba Levo yuko na Diamond Platnumz, na ndio maana uliona hata Jux alisema kwamba waga apigi nao story kwa sababu hawawezi kupiga story na watu wasioeleweka kama wewe unajielewa. Kuna mtu ameandika hivyo. Umeona bwana, kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana upo sahihi kabisa, mimi pia niliwaza hivyo hivyo kuhusiana na kitu ambacho alichofanya Mwijaku, niliona wazi kwamba ameropoka ovyo. Kwa mtu kwamba bwana, yani huyo kichwa mviringo sijui akili hana. Yeye amepata degree basi anajiona kwamba inampa ufala tu, ni mropokaji sana huyu, muda mwingine anapitiliza upuuzi wake, hakuna wa kumpa ubunge huyo jamaa na jina lake likatwe kabisa, hafai kuwa mbunge kunguni mweusi, kuwa hata mjumbe wa nyumba kumi, huyu jamaa hafai, ni lopolopo sana. Hayo ni maoni ya wadau kuhusiana na vitu hivyo ambavyo vimetokea leo. So at the end of the day, ukiwa kama mdau na wewe pia, hebu tuwekee maoni yako katika comment section. Unalizungumziaje hili ambalo limezungumzwa hapo na ABIKUBANGA kumuhusu Mwijaku, kwamba Mwijaku bwana ameropoka na alichokifanya kuwataja wasanii hao kwa majina na kuwasema kwamba hawajasoma, wanamtegemea yeye kwa ajili ya kuwaongoza kwa sababu yeye ana elimu na vitu vingine kama hivyo. Nahisi kwamba kweli alikuwa amekosea, hakuwa sahihi. Kuweka maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.